Vile umeniona, vile umenipenda, wewe unanihurumia. Ah, ni mbali umenitoa, nilikuwa nife, nilikuwa nife. Yesu umeniokoa, niko mbele zako kila siku, upo kwangu. Oh, wakiniteka wale, wewe wanikaribia, umenipa faraja, umenipa amani. Oh, ninashukuru Baba, ninashukuru, ninashukuru Yesu, ninashukuru kwa wema wako Bwana. Eh, oh, wewe unashukuru. Eloi lama sabakitani, Mungu wetu Masihi, ukapenye kwa kila boma, ukaamirishe kwa kila boma, ukatetee kwa kila boma, ukalete amani Masihi Yesu. Wakati Bwana mama alikuwa analia kwa ajili ya mtoto wake, watu walikuwa analia akijua amekufa, lakini ulipoingia wewe katende kwa hivyo kwa nyumba ya huyo kijana, katende hivyo kwa hiyo kazi yake, katende kwa hiyo ndoa yake, kwa masomo yake, kwa kazi, kwa mahusiano yake, kwa nguvu zako ukawatawala. Mahali pasipo na amani ukalete amani, mahali palipo na magonjwa ukalete uzima, palipokosa afya ukalete afya, katika jina la Yesu. Asante. Anayedai ndoa akapokee, na anayedai mtoto akapokee, na anayedai amani akapokee. Pesa na magari viko kwako, lakini wacha tutafute ufalme ukileta zile zingine, maana ndivyo alivyosema katika maandiko yako. Tunakutafuta wewe Bwana, tukikupata wewe tumepata vyote. Wabariki wahuduma wote, uwatembelee kwa kazi wanazozifanya, wanapofungia watu ili wabarikiwe, wanapoombea watu Baba, na hata wao wakabarikiwe katika jina la Yesu. Kila mhuduma anayehudumu mahali hapa akabarikiwe. Yesu, wanafanya kazi kubwa, ni wewe Baba unawafanyisha, na kwako ni rahisi sana. Funga wakiombea waumini wote wa mahali, nao wakabarikiwe waumini wote wako, na wanapobarikiwa hata wahuduma wakabarikiwa. Wape nguvu na kuwaepusha na kila mapepo wanapoombea watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wangu, ni mwaminifu siku zote za maisha yetu. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Bwana, nimeomba na kuamini. Amen. Sawa. Acha tukaweze kumaliza sasa.